Comrade Mbelwa, mwenyekiti wa wilaya, naomba ufikishe salamu hizi kwa DC, awatumie wakuu wa idara aliyopewa na serikali katika kufanya kazi za serikali. Asifanye kazi peke yake, atachoka, ataumia. Nimepata taarifa mkuu wa wilaya anatoka ofisini kwake, anatoka nyumbani kwake wakati mwingine usiku saa 9 kwenda kushughulika na watu sijui kwenye kanisa wanapiga kwaya, kwenda kushughulika sijui na wenye kupiga disco. Hiyo sio kazi ya mkuu wa wilaya. Tumempa wasaidizi, afisa utamaduni yupo, OCD yupo. Mkuu wa wilaya asijiingize kwenye kazi hizi, atatuingiza kwenye matatizo. Nasema hapa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mwambie DC wako sitaki kusikia tena anatoka nyumbani kwake saa 10 anaenda kwa wapiga disco. Sio kazi yake. Anatoka saa 10 anaenda makanisani, anaenda misikitini. Tulishapata matatizo yanayotokana na mambo hayo. Katika historia ya Tanzania kuna mkuu wa mkoa mmoja alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, alikuwa anaitwa Dr. Kleruu. Alifanya mambo kama anayofanya mkuu wenu wa wilaya hapa, akawa anaondoka muda wowote, hana walinzi, anakwenda kuzungumza na wananchi, wanabishana. Kilichotokea, alipigwa risasi na mtu anaitwa Mwamwindi akafa. Narudia, hatutaki mkuu wa wilaya atuingize katika matatizo ya aina hii ambayo ni matatizo ya kipuuzi yasiyozingatia utawala bora. Narudia tena, nasema kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama kinachotawala, Mheshimiwa Rais amempa mkuu wa wilaya madaraka makubwa na amempa wasaidizi wengi afanye nao kazi. Kazi ya OCD asifanye yeye, kazi ya afisa uhamiaji asifanye yeye. Afike mahala akutane na watu wake, yeye awasimamie hao watu wake. Mkuu wa wilaya kutoka usiku wa manane kwenda kukamata watu unawapeleka lock up, hiyo sio kazi ya mkuu wa wilaya. Na huo